Naomba tusikilizane kwa makini, kwa sababu kama tulivyosema kwamba muda umeenda sana na mchana umekaribia, usiku umeenda sana, mchana umefanya nini? Umekaribia.
Umekaribia.
Sasa kuna vitu ambavyo nitavieleza kwa haraka sana na ninaomba tuwe makini sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda kufunga kabisa historia ya ulimwengu huu, na tusipoyaangalia haya, maana yake hatutaelewa na tutajikuta kwamba mwisho unafika na watu hawaelewi kile kinachoendelea, na dalili zote zimekwisha kutolewa kwamba mwisho umefika. Sasa nianze kwanza, tulikuwa tunasoma kitabu cha Ufunuo na nitaanza kwanza kutoa utawala ambao tumekwisha kujifunza, na huu utawala tuliokwisha kujifunza nitaangalia mpaka kwenda kabisa kumaliza historia ya ulimwengu. Sasa kuna vitu ambavyo tulijifunza katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu gani? Ufunuo. Na hivi vitu ni vya muhimu kwa sababu kitabu cha Danieli na Ufunuo ndio vitabu pekee ambavyo vinafunua historia ya ulimwengu huu mpaka kufungwa kwake. Danieli ni kama kufuli, Ufunuo ni kama ufunguo. Dini mseme tu zote, karibu zote hazifundishi kitabu hiki. Yaani dini nyingi hazifundishi kitabu cha Danieli na Ufunuo. Ni wachache tu waliopewa nuru ya kuweza kufunua hiki kitabu. Ni wale tunawaita masalio ambao watasimama dakika hizi za mwisho kufunua kile ambacho Mungu amekielekeza. Kumbuka wana sifa mbili tu. Wana sifa ngapi? Mbili tu ambazo tulizisoma kwenye Ufunuo 12:17, sawa? Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na nini?
Na ushuhuda wa Yesu.
Na tukaangalia kwamba hawa lazima wanaitunza na nini? Na Sabato. Hapo tunaelewana? Na mtu yeyote ambaye hataitunza Sabato dakika hizi za mwisho, huyo ni mwongo. Ndio maana nikawaambia hata nabii yeyote atakayetokea dakika hizi za mwisho kama hatunzi Sabato, huyo anatudanganya. Ila kama anatunza na Sabato, ndio tunaanza kumchunguza kwa mambo mengine. Sawa? Lakini kama ni nabii nyakati hizi za mwisho eti anasema hata Sabato haijui, huyu ni nabii wa uongo, kwa sababu kwa ukweli ulio wazi hauwezi ukasema kwamba kwa dakika hizi za mwisho haujui hata Sabato ni kitu gani, wakati ni ukweli ambao umefunuliwa. Sasa hebu twende haraka haraka ili tuweze kumaliza hivi vitu kwa haraka haraka. Sasa hebu tuangalie utawala wa kwanza tulioanza kusoma kabisa kipindi tunaangalia Ufunuo 13. Kitabu gani? Ufunuo 13. Ufunuo 13 ukianza tu mstari ule wa kwanza, hapa tuliona kulikuwa na mnyama fulani ambaye ni wa kwanza hapa, alitoka baharini, si ndio? Tukaangalia bahari ni watu wengi au jamaa, lugha na makutano, si ndio? Na tukaona huu utawala wa kwanza ambao ulitoka kwa watu ulikuwa ni utawala gani? Upapa. Kwenye Ufunuo 13, hilo msisahau. Utawala hapa wa kwanza ulikuwa ni nini? Upapa, ambao tukaja tukaona kwenye Ufunuo 13 mstari wa 11 tunakuja kupata mnyama mwingine ambaye anatoka nchi kavu. Hapa ilikuwa ni fungu la kwanza mpaka la 10, alikuwa anaelezea upapa, si ndio? Tukaja kuangalia pia hapa kuanzia Ufunuo 13, kitabu kile kile cha Ufunuo 13, tukaanzia mstari wa 11, tukapata utawala namba 2 hapa ambao ulikuwa unaitwa nini? Nakumbuka ulikuwa unaitwa nini? Kuna utawala wa pili ambao unafuata hapa ambao ni Marekani. Naomba tusikilize huu nabii vizuri, kwa sababu hautaenda popote usipokuwa utapitia hapa tu. Utawala wa upapa ndio utakaoanzisha mambo mengi, alafu utawala wa Marekani utaanza tu kuzitumia zile ajenda zote ambazo upapa unazianzisha ili yenyewe kuzikamilisha. Sawa? Hivi tunaelewana? Lakini pia tulijifunza kitu ambacho kinaitwa sanamu ya nini? Ya mnyama, kama mnakumbuka, sawa?
Sanamu ya mnyama tukasema ni muungano wa nini? Wa makanisa. Lakini hiyo sanamu ya mnyama itapewa sauti ya kunena. Sawa? Itapewa sauti ya kunena ili watu wote ambao watakataa kufata maelekezo yake waweze kuuawa. Kumbuka hapa tukio la mwisho kabisa, naomba nikushushe chini kabisa, si ndio? Na kushusha kwenye tukio la mwisho kabisa ambalo tumekwisha kujifunza kabla Yesu ajaja mara ya pili. Kuna tukio gani la mwisho kabisa? The last what event crisis. Ni tukio gani la mwisho kabisa kabla Yesu kuja? Nani anakumbuka? Ni tukio gani kubwa ambalo litapima uaminifu wa watu kabla ya Yesu kuja? Ibada ya Jumapili, utangazwaji wa Jumapili. Amri, msisahau hapo, sawa? Amri ya Jumapili hapa msisahau. Naomba twende taratibu ili uweze kunielewa. Hili ni tukio la mwisho kabisa kabla ya Yesu kuja mara ya pili. Yaani kabla ya Yesu ajaje hapa, ili tukio lazima litokee. Ili sasa kabla hili halijatokea, kuna mambo hapa lazima kwanza yaanze, ambao utawala huu utayasapoti utawala huu hapa ulioyaanzisha. Kumbuka juu ya huu utawala, juu ya huu utawala yupo nani?
Shetani.
Shetani. Msisahau. Yaani kuna shetani hapa ambaye tulimsoma kutokea kwenye Ufunuo 12 kuanzia 6, si ndio? Habari za shetani, si ndio? Hapa tuliangalia kutokea kwenye Ufunuo 12 ukianza fungu la 6 na kuendelea. Sawa? Sasa twende taratibu, nisikilize huu mfuatano vizuri kwa makini. Shetani ana utawala ambao ameupatia mamlaka, ambao wenyewe unajiita mwakilishi wa Mungu duniani. Huu hapa. Sawa? Alafu huu utawala unaupatia nguvu huu hapa utawala wa Marekani, ambao Marekani na yenyewe inaanza kunena kama shetani, lakini kupitia kwa huyo. Sawa? Sasa huyu hapa kuna mambo yatafanywa hapa. Sawa? Hebu twende kitabu cha Ufunuo. Twende, kimbia haraka kitabu cha Ufunuo ili unielewe kile ambacho ninakwambia.
Ufunuo
Ufunuo 13. Ufunuo ngapi?
Mstari 13, mstari wa ngapi?
13, twende tuanzie mstari wa 15. Ufunuo 13:15. Sikiliza vizuri, huyu hapa anachoenda akitumia, maana ndiye mnyama wa pili mwenye pembe mbili mfano wa mwana nini? Kondoo. Sawa? Tuliangalia kondoo sifa zake ni mpole. Kondoo sifa zake huwa anaonekana yeye ni mstaarabu. Taifa la Marekani kwa nini lilifananishwa na kondoo? Tuliona kwamba ni kwa sababu lililinda imani ya Yesu hapo nyuma. Watu wa Mungu walikimbilia Marekani kujificha kipindi cha nyuma. Yaani Marekani kati ya mataifa yaliyotetea Ukristo duniani, Marekani huwezi ukaisahau. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni nchi ya makimbilio kwa kipindi fulani kwa watu wa Mungu. Lakini sasa hii nchi inakuja kukataa sera zake za nyuma za kutetea Ukristo, kuitetea Biblia. Utaanza kunena kama nini? Joka. Maana yake kukana mafundisho yake ya kwanza. Sawa jamani? Sasa hebu twende mstari wa 15. Anasemaje? Hebu soma.
Akapewa kutia pumzi
Akapewa kutia pumzi wapi?
katika ile sanamu Ya
Katika ile sanamu ya nini? Ya mnyama. Ehe.
Hata
Kumbuka, tulia. Akapewa kutia pumzi kwenye kitu kinachoitwa nini? Sanamu ya mnyama. Hapa sikiliza makini. Sanamu ya mnyama. Sawa jamani? Sanamu ya mnyama ambayo tumesema ni nini? Muungano wa makanisa. Muungano wa nini?
Makanisa.
Wa makanisa. Hapo usisahau. Yaani hapa kuwa makini usije ukasahau hiki kitu. Sasa huyu hapa anapewa kutia pumzi. Kutia pumzi maana yake nini? Kupatia mamlaka. Yaani ili sanamu ya mnyama, muungano wa makanisa uwe na sauti. Ukiwa na sauti, yani unatoa sheria na wenyewe kwamba tunahitaji sasa mfanye hivi. Sikiliza, hebu tuendelee. Ehe.
Hata ile sanamu ifanye nini?
Hata ile sanamu ya mnyama inene,
Ifanye nini? Inene, maana yake izungumze, sawa?
na
Ehe, endelea.
kuwafanya hao wote
Na kuwafanya wale wote
wasiosujudu sanamu ya mnyama
wasiotaka kufuata maelekezo ya muungano wa makanisa kusujudia sanamu ya mnyama, yani kutekeleza kila watakaloliagiza, ndio kusujudu. Kusujudu maana yake unatii kile ambacho unemsujudia, si ndio?
wauawe.
Wauawe wote ambao watagoma kusalimu kile ambacho watakileta watauawa, sawa? Hapo tunaenda vizuri, si ndio? Hapo nimewakumbusha ili msije mkasahau, sawa? Sasa hebu twende sasa hapa. Watatoa nini kuwafanya wale wote wasio isujudu sanamu ya mnyama wauawe? Maana yake kwamba kuna sheria wataziweka, usipozifuata tu lazima utauawa. Naomba sasa mnisikilize hapa. Ilikuwa ni mwaka 2015, sawa? 2015 tulikwisha kuangalia nyuma kwenye ile video, tukaangalia upapa ulivyotoa ajenda fulani kuhusiana na Laudato Si. Mnakumbuka niliwaelezea haya masuala ya Laudato Si, habari za utunzaji wa mazingira na nini, nature worship, yani kuabudu mazingira. Yani ni kitu ambacho amekichagua vizuri ili usije ukawaza kinyume. Yani si mtu akisema mazingira wewe unasema mbona mazingira tu ni vizuri, lakini kumbe ana ajenda yake. Sawa. Mwaka 2015 alitoa hiyo ajenda, na hiyo ajenda imekuja ikaanza kufanyiwa kazi kuanzia huo mwaka mpaka mwaka huu, yani mpaka hivi tunapozungumza inafanyiwa nini kazi ajenda hiyo ambayo tuliangalia kwamba Papa alitoa nyaraka ngapi? Alitoa nyaraka tatu, sawa. Sasa zile nyaraka tatu alizifanyia kazi. Naomba sasa twende taratibu, maana hapa nataka twende kwenye kitu ambacho kinatikisa ulimwengu sasa hivi, na tutaona kwamba ni ajenda ambayo walikuwa wameshaipanga tokea muda sana, sawa, na lazima tu wataikamilisha. Tulia hapo, sikiliza vizuri. Hii ajenda wameifanya mpaka imefikia mwezi wa 11 mwaka jana, si mnakumbuka? Mwezi wa 11 mwaka jana nikawaonyesha kwamba upapa uliitisha mkutano, si ndio? Mkutano ule, si mnakumbuka?
Ndio.
Walienda hadi Misri pia, tunakumbuka?
Ndio.
Papa akatoa amri ngapi? 10, si ndio? Lakini sasa naomba utulie kidogo uangalie kwamba huyu ametoa amri 10, lakini dunia bado imekaa kimya kuhusiana na hilo. Haijatamka chochote. Namaanisha viongozi wakubwa wa dunia, sawa, hawajasema chochote kuhusiana na upapa kutoa amri 10 ambazo ni kinyume kabisa na nini? Na Biblia. Maana yake tayari inapinga Biblia inachokielekeza. Dunia hapo imenyamaza nini? Imenyamaza kimya. Sasa tulia hapa, twende taratibu. Mwaka 2015 hiyo hiyo ajenda hizi za, kuna kitu kingine ambacho kimeibuka kinaitwa ushoga. Nimeshaelezea hapa, si ndio?
Ndio.
Hii ajenda iliibuliwa tokea Marekani, wameanza kuisapoti. Lakini sasa nitakueleza nani ambaye ni muasisi wa hii ajenda. Nani ambaye ni muasisi wa hii ajenda? Sawa? Muasisi wa hizi ajenda zote kwanza ni shetani hapa. Hivi tunaelewana vizuri? Huyu shetani hapa, hii ajenda ameianzisha tokea miji fulani ambayo tunaifahamu, ilikuwa ni Sodoma na nini?
Gomora.
Msisahau hapo kulikuwa na Sodoma na Gomora. Ajenda hii alianzisha ya ndoa za jinsia moja. Na kati ya dhambi ambazo zilifanya Sodoma na Gomora kuanguka ilikuwemo pamoja na hiyo. Maana yake mwanadamu alibadili kile Mungu alichomwelekeza. Sasa ameenda akafikia hapa kwenye utawala huu. Huu utawala ukaisapoti hii ajenda. Sasa mnisikilize vizuri. Ajenda hii ya ushoga inasapotiwa na huu utawala huu. Yaani mpaka utashangaa na inabidi tu ushangae, ila ndio iko hivyo.
Utawala umeisapoti. Mnakumbuka ile video moja niliwaonyesha, si ndio? Mnakumbuka? Wangapi waliiona kwanza? Nilionyesha huko. Ehe. Sasa nilionyesha ile video ya upapa kukubaliana na ushoga. Sawa? Kukubaliana na nini? Na ushoga. Naombeni tusikilizane vizuri kwa makini. Ushoga imefikia hatua Marekani mwaka 2015 wakaupitisha. Maana yake Marekani ikakubaliana kabisa na nini? Na ushoga. Sasa naombeni msikilize. Marekani ndiyo nchi pekee ambayo itaenda kufanya nchi zingine zote wakubaliane na hiki kitu. Na ninaomba hapa unisikilize kwa umakini, kwa sababu hili swala tunatakiwa tulipinge kwa gharama yoyote. Lakini tunapolipinga nitakupa tahadhari. Tahadhari haimaanishi kwamba usitesite. Nitakupa tahadhari ili usije ukarudi nyuma. Hivi tunaelewana? Yaani naomba unisikilize kwa umakini, kwa sababu kuna watu ambao watasimama kupinga hivi vitu, watakata tamaa mbele ya safari kutokana na vikwazo vitakavyokuwa vinawekwa mbele yao. Sawa? Sasa unisikilize vizuri. Marekani ni nchi moja ambayo mataifa mengi sana yanaitegemea, na Marekani ni mojawapo ya mataifa makubwa duniani sana yenye ushawishi. Hapo ninaeleweka? Kwa maana hiyo, Marekani ni taifa ambalo linaweza likashawishi kitu ambacho hata akikuwa kinapendeka kikapendeka, ndio tunaita mataifa yenye ushawishi. Lakini pia hata viongozi wanaowekwa wanatafutwa wale viongozi wenye nini? Wenye ushawishi. Maanake wanaweza wakashawishi nchi ikakubaliana na kile ambacho wanakizungumza. Lakini pia ni nchi ambayo inatoa misaada kwa nchi mbalimbali. Maana yake sasa, kama nchi haitakubaliana na maelekezo yao, maana yake ile misaada inaanza kufanya nini? Inaanza kuondolewa au inaanza kukatwa. Hilo tusisahau. Tunaelewana? Hilo tusifanye nini? Tusisahau. Nikukumbushe kwenye utawala huu hapa. Kumbuka hii ajenda wanaoisapoti hii inatoka hapa. Hii ajenda ambayo sasa hivi inausumbua ulimwengu inatoka wapi? Hapa. Kumbuka kuna nchi tatu, mnasikiliza? Mnakumbuka nchi tatu ambazo ziliwahi kugoma upapa wanachokieleza zikang'olewa duniani? Niwakumbushe tu. Ni nchi gani hizo? Kulikuwa na Heruli, kulikuwa na nchi gani nyingine? Vandals. Wavandali hawa, si ndio? Alafu ya tatu ilikuwa nini? Ostrogoth. Ostrogoth. Hizi zilikuwa ni nchi tatu ambazo ziliwahi kukataa ajenda ya upapa, zikafutiliwa mbali duniani. Hivi tunaenda hapo vizuri? Zikafutiliwa mbali, walizifutaje? Walizifuta duniani. Maana yake hazipo hata leo, ukitafuta kwenye ramani hautazikuta, ila zinapatikana tu kwenye ramani za zamani. Heruli, Vandals na Ostrogoth. Nini ukifuatilia? Kwa sababu walikataa ajenda zao ambazo walikuwa wameziweka. Sasa tulia, hebu tushuke tu hapa, nikukimbize haraka haraka hapa mwaka juzi tu hapa ilipotoka ugonjwa ambao uliibuliwa, si ndio? Wa nini? COVID, si ndio? Imetoka hii ajenda, upapa ndio ulikuwa unaisukuma hii ajenda. Nchi zote ambazo ziligoma kabisa kuisapoti ajenda waliokuwa wameitoa, ulikuwa unaangaliwa kwa jicho baya, sio zuri. Sawa, naombeni twende taratibu, maana huu ni ushahidi ambao uko wazi, labda tu mtu kama awe aliziba masikio yake. Sawa, mfano ni nchi ambayo ni ya Tanzania. Sawa, nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo kipindi kile, na wakumbusha hiki kitu ili msije mkasahau tulikotoka, miongoni mwa nchi ambayo ilipinga ajenda ya COVID pamoja na zile sumu ambazo zilikuwa zinagawiwa, ilikuwa ni nchi ya nini? Ya Tanzania. Msisahau, Rais alisimama kuipigania nchi kwamba sitaruhusu vitu fulani, sawa, na mpaka nchi ikasimama kwa namna yake.
Kama kuna baya lolote linanitokea linitokee kwa ajili ya Watanzania, lakini nitasimamia haki siku zote katika maisha yangu.
Lakini nini kilitokea?
Sasa huu utawala huu, viongozi wote ambao watakaopinga ajenda zake, yaani kwa gharama yoyote utafanya nini? Utawaondoa. Tuliangalia kuna marais kama watatu waliondolewa, sawa? Marais kama wangapi? Watatu ambao walipinga kile ambacho umekisema, wanaondolewa. Sisi tuelewana? Kumbuka huu utawala tulisema una maagent au watu ambao inawatuma katika kila nchi, wanaitwa jina gani? Majasusi. Majesuits tuliwasoma, sawa? Majasusi ndio wanatumika kwenda kuharibu kila kitu ambacho kinapinga ajenda zao, sawa? Sasa twende taratibu ili usije ukasahau tunakoenda. Sasa ajenda nyingine ambayo wameitoa na wanataka kila nchi iweze kuishikilia na kuipitisha kwenye mabunge kama taifa la Marekani lilivyopitisha ni ushoga. Maana yake sasa nchi itakayogoma kuhusiana na hiki kitu itaanza pia kuangaliwa kwa jicho baya. Sasa naombeni mnisikilize ili tusije tukakata tamaa mbele ya safari kusimamia ukweli. Kumbuka kwanza, namshukuru Mungu kwa baadhi ya viongozi katika nchi yetu ambao wako kipaumbele kulipigania hili swala kwamba lazima tukimbie kitu kinachoitwa nini? Ushoga. Maana ni laana mbele za Mungu. Kwanza tusome kitabu hiki alafu ndio tutaona. Maana ni laana kubwa sana kufanya kitendo kama hiki, na Mungu alikilaani na akakikataza kabisa, kwa sababu mwanadamu ameamua kwenda kinyume kabisa na Mungu alichokielekeza. Lakini tutaenda kuangalia Mungu anaendelea kusema nini. Warumi 1 mstari wa 19. Haya, nisikilize hapa. Anasema hivi, simeshaandika hilo fungu? Haya, anasema hivi: kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Yaani Mungu alijifunua kwa watu, kwako na mimi. Fungu la 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Mungu amejidhihirisha, uungu wake ameudhihirisha kila kitu, hamna ambaye anaweka udhuru au ataweka udhuru. Sasa sikiliza fungu la 21. Anasema fungu la 21, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Mioyo yao yenye ujinga ikatiwa nini? Giza. Sikiliza kilichoendelea. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika. Hawa wamejinena kuwa wenye hekima, lakini watapumbazika. Kati ya mataifa yenye hekima au yanajiita yenye hekima, huwezi ukatoa mataifa kama haya. Sasa sikiliza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili, fungu la 23, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano ya sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Sikiliza hapa, aliwaacha katika tamaa za nini? Za mioyo yao, wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, wakarudi Sodoma. Sikiliza fungu la 25, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Tamaa zao za nini?
Aibu.
Aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hapa ndio nisikilize, mwanzo wa dhambi mbaya sana ambayo ndio inatetewa sasa hivi ulimwenguni. Wakabadili matumizi. Nikisema hivyo si mnanielewa? Yaani maana yake wakaanza kufanya ushoga ambao mnausikia huko. Sawa? Wakaanza kufanya ushoga. Wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo. Narukia hapo fungu la 7, 27. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyo Sasa wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Maana yake zikaanzishwa ndoa za jinsia moja, mwanaume anamuoa mwanaume. Hiki ndicho tulichofikia, na hii nchi imepitisha hiyo kuwa halali muda mrefu sana, sawa, miaka imepita, na sasa hivi mpaka tunavyoongea hivi, si mmesikiza taarifa za habari, si ndio? Na watu wamerusha huko, wengi tu wamerusha, mpaka Tanzania imefanya nini? Imefika. Mwandishi mmoja wa habari ameeleza haya na Dr. Mwakyembe ameyakemea sana na ametoa mambo mengi sana. Mungu ambariki kwa alipofanya sehemu yake. Lakini yule mwandishi wa habari amefanya uchunguzi akagundua mambo mengi sana ambapo tulipofikia. Ukitajua idadi ya watu ambao wameshafikia hiyo mpaka utashangaa. Ni watu wengi na watu wameshaandaliwa, watu wametengenezwa, sijui sehemu gani watu 1,000 na sehemu gani 3,000, sijui sehemu gani, yaani wameshaandaliwa. Sasa ujasusi ndio umeyapenyeza haya yote, yaani mpaka huku Tanzania. Maana inasemekana mzungu mmoja ndio alikuwa anaifanya hiyo biashara kuanzia pale Dar es Salaam. Haya, swali, huyo mzungu katumwa na nani? Kama huyu mzungu ameweza kuingia, na inasemekana toka miaka 8 iliyopita alikuwepo anaifanya hiyo kazi. Sasa naombeni sasa hapa mnisikilize kwa umakini, unisikilize kwa umakini ili tuweze kuelewa, ili tusije tukaangamia. Sasa kama miaka 8 alikuwepo, niliwaambia utawala unafanya mambo kwa siri, yani utakuja ugundue ila umekwisha kuchelewa. Hivi tunaelewana? Yaani unakuja unashtuka ila umekwisha kufanya nini? Kuchelewa. Mambo yashakuwa mabaya. Sasa tunafanya nini? Sikiliza. Utawala umesha yasukuma hayo mambo. Marekani imeshasukuma nchi zote na imetoa mpaka nyaraka hizo, watu wanafundishwa namna ya kufanya uovu wa namna hiyo, na watu wanasomea kabisa, na baadaye yatafikia mbali zaidi ya hapo. Sasa naomba unisikilize, kuna viongozi kweli wamejitoa kuisema hii kweli. Ndio maana nimekuambia kwanza usisahau tulikotoka, alafu usisahau sasa tutakakoenda itakuwaje. Nimekukumbushia sentensi na nikakwambia kwanza jinsi utawala uliokuwepo kipindi cha nyuma ulivyosimamia kwa mfano mambo tu hapa Tanzania, sawa. Lakini sasa hivi naomba unisikize kwa makini. Viongozi wamepiga hatua ya mbele nchi za Afrika Mashariki. Baadhi ya viongozi wamesimama kidete kupinga hili swala kwa nguvu zote. Mungu awabariki na waendelee kufanya hicho kitu. Tunawaombea kuendelea kupinga hivyo vitu. Sasa issue inakuja hii hapa. Yaani hii ni unabii ambao hautabadilika. Danieli 8 hautabadilika. Huu utawala unachoenda ukifanya ni hiki hapa. Ni hiki hapa. Huu utawala unachoenda ukifanya. Danieli 8 mstari wa 20 na ngapi? Na 3. Nitaanza kusoma, nitasoma tu 23 na 24. Andika Danieli 8 mstari wa 23 na 24. Sasa msikilize, kuna utawala huu anasema hivi. Niandike tu fungu hapo. Tayari? Haya, 23 na 24. Anasema 23. Na wakati wa mwisho ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali. Mnamkumbuka mfalme mwenye uso mkali ni nani? Upapa. Msisahau, kama mtayasahau haya sijui, lakini nachotaka kukwambia ni kwamba ukisahau, kinachotutia moyo ni Biblia na Biblia peke yake, tutashindwa mbele ya safari. Unajua hauwezi kwenda, niliwaambia hauwezi kwenda vitani ukaenda kupigana na nchi fulani usipojua mbinu ya nchi zile inatumia mbinu gani au silaha. Yaani unatoka tu, niliwaambia mfano, huwezi Tanzania ikatoka eti kapigane na nchi fulani haijui silaha wanazotumia. Hiyo nchi itakuwa ni nchi puuzi duniani. Si tuelewa?
Nchi lazima ikae kwanza ifikirie hawa, yani haiwezi tu ikatoka hapa Tanzania sema tunaenda kupigana na Marekani, afu haijui Marekani wanatumia silaha gani. Lazima wakae wajifunze silaha wanazotumia ili waweze kupambana nao. Sasa hayo ni mambo ya kimwili, na kuja mambo ya kiroho, maana vita yetu sio vita ya kimwili. Mambo ya kiroho hatutamshinda shetani mpaka kwanza tumeruhusu Yesu Kristo atufunulie hila zake shetani ili tuweze kujua anatumia mbinu gani. Sawa jamani, tunaelewana? Ndio maana Biblia inatuambia katika Efeso 6 ukianzia mstari wa 10, vaeni silaha zote za nani? Za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Utazipingaje kama hauzifahamu? Lazima uzifahamu. Sio tunaelewana? Hivi tunaelewana? Kwa hiyo ili tuweze kujua tunaenda kupambana na hiki kitu, lazima tujue nani mwasisi wa hii ajenda. Mwasisi wa ajenda hii ni huyu hapa, Papa. Anamtumia Marekani, nchi yenye ushawishi. Sawa? Akishaitumia hii nchi sasa, maana yake sasa wale wote ambao watakataa wataenda kuwekewa vikwazo. Kumbuka, naombeni mnisikilize. Danieli 8:23 anaposema sasa kwamba huyu mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. Mwenye uso mkali mpapa atafanya nini? Atasimama. Fungu la 4. 24, 24, sio la 4, 24. Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Hebu sikiza, nguvu zake huyu zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Kumbuka, mwasisi kabisa wa utawala anaopa nguvu ni nani?
Shetani.
Lakini ataupa nguvu utawala kwa kupitia mataifa. Mataifa yote yatakubaliana na huyo hapa. Naomba mnisikize hapa vizuri. Mataifa unavyoona hivi yatakuwa kwenye mkutano, si unakumbuka marais wote si waliitwa?
Ndio.
Sijui tuelewana?
Ndio.
Mkutano uliofanyika wote waliitwa wakaenda Misri. Sasa kwa nini wote walienda na wakakubaliana na alichokiita? Maana yake huyu hapa naye ana nguvu zile zile za ushawishi, kwa sababu huyu anatoa kwa huyu, huyu naye anatoa kwa huyu, ule ule uwezo wa ushawishi anautoa. Kama vile msisahau haya, wanamuziki, waigizaji wote maarufu wanatoa umaarufu hapa. Si tuelewana? Shetani anaweza kukupa umaarufu wote ule unaohitaji. Hivi tunaelewana? Sasa tusikize hapa kwa makini. Maana yake sasa hapa akisimama, sikiliza, atatumia lakini sio uwezo wake mwenyewe. Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu mpaka watu watastaajabu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watakatifu. Msiyasahau haya maneno. Mkiyasahau wapendwa, mtasahau mbele ya safari. Hodari atawaangamiza watu gani cha kwanza? Watu gani wa kwanza?
Hodari.
Alafu cha pili atawaangamiza watu gani? Watakatifu. Naomba unisikilize hapa. Hodari ni wale viongozi wote ambao watakuwa sio wa kidini, ambao wataamua kuisimamia kweli. Kwa mfano sasa nikakupa viongozi walioisimamia kweli, waliokuwa na ufahamu. Nikakupa mfano rais aliyopita. Sawa? Walipoisimamia kweli waliuliwa. Rais wa Haiti waliangamia. Sawa? Walipoisimamia kweli walio hodari. Alafu fungu la pili inakuja watakatifu. Hodari wataanziwa. Yaani kwa mfano, sikiliza, sasa hivi wanaopinga hii ajenda sasa hivi na upagani huu wa ushoga wataanza kutafutwa kuuliwa au kutolewa kwenye madaraka. Msikilize hapa, wakishindwa kukutoa kwenye madaraka wanakuua. Msikilize hapa vizuri. Ni mimi ndio nimesema au Biblia? Biblia inasema kabisa kwamba atawaangamiza walio hodari. Kwa hiyo wataangamizwa kwanza hawa. Wakishaangamizwa hawa, Watafatwa wale sasa watakaokuwa wanasimamia hizi kweli katika imani. Hivi tunaelewana? Yaani maana yake imani zitakazokataa na kupinga upagani, watu watakaokuwa wanamcha Mungu na kutunza amri zake na kutenda anachokihitaji wataanza kutafutwa. Kumbuka kuna sentensi nimeirudia nikamwambia usisahau tulikotoka. Sikiliza, kipindi Magufuli anasimamia hiki kitu, anakataa masuala ya chanjo na masuala ya nini na masuala mengi ambayo aliyapinga, hata ushoga aliupinga, sawa? Aliupinga sana, hawakumpenda. Hilo msilisahau. Hawakufanya nini? Hawakumpenda hawa wa viongozi wa Marekani, wakamchukia kabisa na wakatamani aondoke, ndio ilikuwa tamanio lao. Sasa swali, sasa hivi kuna viongozi wamejitoa kulisimamia hili swala na kulipinga. Swali, watakapoondolewa kwa namna fulani, nani ataenda kusimama hapa? Ndio mnisikilize vizuri, kwa sababu ajenda ya hawa ni kumaliza wote wanaopinga hiyo ajenda ya ushoga. Yaani kwa mfano, wanaopinga isipitishwe kwenye mabunge ya serikali watakuwa wanaondolewa taratibu, mmoja baada ya nini ya mwingine, wanaondolewa. Mungu ashukuriwe, wengine wamejitoa kafara, wanasema kabisa, mimi nimejitoa kafara. Mungu aendelee kuwaongoza waijue nuru yake yote, waokolewe. Sawa. Sasa swali, watakapoondolewa hizi zikapitishwa, hali itakuwaje? Naomba unisikize. Na sasa hivi ukiangalia takwimu, yani ukiangalia takwimu kati ya mabara yote ambayo unayafahamu yanaishi na watu, mnasoma mabara mangapi yanaishi na watu? Sita, si ndio?
Saba. Saba. Sita.
Yanayoishi na watu.
Sita.
Haya, sita, si ndio? Anza kuangalia, yani kote kule ukipata ile takwimu, nchi nyingi zimekubaliana na hii ajenda, alafu utakuta kwenye bara la Afrika pote kule pamejaa, ila isipokuwa nchi za Afrika Mashariki. Yaani kwenye nchi za Afrika Mashariki pale kuna nchi zimejipanga pale zinaleta kigugumizi. Sijui tunaelewana. Kumbuka hii takwimu hawa wanaiangalia, na wakiangalia maana yake sasa jicho lao litatupwa huko. Kumbuka kuna kipindi fulani niliwagusia kwamba kuna kaunabii fulani kalikuwa kanazungumzia nchi za Afrika Mashariki. Mnakumbuka? Nchi zenye mabawa, nakumbuka niliwaelezea kidogo pale. Hizi nchi zinaonekana matengenezo yake kunyanyuka sana. Ni nchi ambazo hata Sabato inahubiriwa kwa kasi sana, kama mnalifuatilia, sawa? Yaani nchi za Kenya, Uganda, Tanzania ni nchi ambazo zinahubiriwa sana sasa hizi kweli, na watu wanaamka kuifahamu kweli. Ni nchi ambazo hizi tawala zinaziangalia kwa jicho lake pana sana. Kwa hiyo kuna kitu kinatafutwa katika nchi hizi. Hivi tunaelewana? Kuna kitu kinatafutwa na kuna kitu ambacho kitakuja ambacho hatutaamini. Sisi tunaelewana? Hatutafanya nini? Hatutaamini. Kumbuka haya masuala yatasababisha hata njaa. Sisi tunaelewana? Njaa inakujeje? Misaada itakosekana. Na misaada ikikosekana, yani kwa mfano ikafungwa isitoke huku kwenye nchi ambazo wengi wanategemea, maana yake unajua ni jambo ambalo halieleweki kwa sababu halijafika, ila litaeleweka likifika. Sawa. Kwa mfano wewe si umezoea kulima, unatoa mbolea wapi kulimia mazao yako? Si dukani unanunua, si ndio? Na sasa hivi huku mnalimia tu mbolea, si ndio? Usipolima na mbolea unavuna?
Hapana.
Sasa sikiliza, mbolea utaambiwa kwamba haipo. Haipo kwa nini? Mafuta hayapo. Mafuta tunategemea kutoka wapi? Nje. Maana yake hamna mbolea. Unaenda dukani, maduka yako tupu, hayana mbolea. Unaenda kulima mazao vinaishia, kwa sababu mbegu zenyewe ni zao, tena watakuwa mbegu hazijaja. Unaenda kulima na nini? Sijui kama mnapata picha ya kitu kinachoenda kutengenezwa. Ni kitu ambacho kitayafanya mataifa yaogope, yakubaliane na hizi ajenda. Sijui tunaelewana? Yatawekewa hofu. Kumbuka nilikwambia kwamba kabla Kabla ya mambo yote kuna kitu lazima kitengenezwe kinachoitwa nini? Hofu. Hiki msisahau, Waebrania watatu waliowekewa tanuru la moto, hofu. Kwa hiyo zitawekwa hofu na njaa kweli, wapendwa, itatokea tu. Sio kwamba tunatabiri kwamba huyu ni nabii, mimi sio nabii natabiri. Kulingana na ajenda zilivyopangiliwa vizuri, njaa imepangiliwa na ajenda zao ili kusababisha watu waweze kutii amri. Njaa ilisababisha vitu vingi sana vikafanya nini? Vikaharibika. Kumbuka tokea kwa Esau, njaa ilifanya Esau auze uzaliwa nini? Wa kwanza. Njaa, chakula, watu watafanya hata ambayo hawakustahili kuyafanya.